Wa leo. Kabla nihubiri, ningependa mama yangu atusalimie. Pia brother yangu amekaa pale nyuma pia na mama yangu, na ningependa pia kazini yangu atusalimie. Baba yangu kwa leo hayuko, alikuwa anakuja kanisa lakini siku hizi hakuji. Nimekuwa nikimwambia akuje, najua siku moja atakuja. Topic ya leo ni kuhusu doing good. Doing good inatoka katika kitabu cha Act 9 verse 36 na tunasoma kuhusu Tabitha. Ningependa utuwekee na Beti atusomee. Act 9 verse 36.
Amen.
Amen.
Na nitasoma Acts chapter 9 verse 36, and it says, Now in Joppa there was a disciple named Tabitha. She, emweka naive. Here brackets. Eka ni international. Aya. In Joppa there was a disciple named Tabitha. She was always doing good and helping the poor. In Greek, her name is Dorcas. Tunaendelea mpaka verse.
Mpaka mwisho.
Aya. About that time, she became sick and died, and her body was washed and placed in an upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciple heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and urged him, "Please come at once." Peter with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Turning towards the dead woman, he said, "Tabitha, get up." She opened her eyes and seeing Peter, she sat up. He took her by the hand and helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them alive.
Amen.
This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. Amen.
Pigeni makofi. Sasa tunaambiwa kuwa Tabitha alikuwa anaishi Joppa and she was a disciple. Na tumejua kuwa jina lingine la Tabitha ilikuwa Dorcas. Dorcas kazi yake ilikuwa kusaidia watu. Sana sana alikuwa anasaidia the widows, watu maskini na watu pia hawajiwezi. Alikuwa anawashonea nguo za aina nyingi. Na pia alikuwa anawatendea wema wale maskini. Sasa siku moja Tabitha akakuwa mgonjwa na akakufa, na tumeambiwa kuwa mwili yake ilioshwa na kupelekwa an upstairs room. Amen. Vile ilipelekwa hapo, wanaume wawili wakaenda wakaita Peter, naye Peter alikuwa anaishi Lydda. Peter alikuwa anaishi Lydda na akaitikia kukuja Joppa. Vile aliitikia kukuja, akapelekwa kwenye mwili ya Tabitha ilikuwa imewekwa, na Mwili yake wakilia. Sasa wakilia, Peter akawaambia kwanza watoke nje. Wakatoka nje na Peter akaenda karibu na mwili ya Tabitha na akapiga magoti na akaomba. Sasa vile alimaliza kuomba, akaambia Tabitha amke. Amen. Akafanya nini? Na akakaa chini vile aliona nani? Peter. Na Peter akamsaidia kusimama. Amen.
Amen.
Vile alisimama, Peter akamuintroduce kwa wale widows akiwa uhai. Si mnaona Mungu anaponya?
Amen.
Si anaponya?
Amen.
Tupigieni Mungu makofi. Kwa kazi mzuri yenye Tabitha alifanyia watu ndio ilimfanya nini? Ilimsaidia. Sasa tunajifunza nini kutoka kwa hadithi ya Tabitha? Tunajifunza ya kwanza, kuwa na ukarimu. Ukarimu na Kiingereza ni kindness. Tabitha alionyesha aje ako na ukarimu kwa watu. Alionyesha ako na ukarimu kwa kuwa alisaidia wale maskini, akasaidia the widows na pia akasaidia watu hawajiwezi. Pia aliwashonea nguo na kuwapelekea. Ya pili ni kuwa mwenye huruma. Tabitha alionyesha aje ako na huruma kwa watu. Alionyesha ako na huruma kwa watu kwa kuwa yeye mwenyewe alishona nguo yeye mwenyewe na kuwapelekea wale nani? Maskini. Amen. Wewe unaweza fanya hivyo? Unaweza fanya hivyo? Sasa alikuwa anawapelekea nguo, anawashonea nguo smart sana na anawapelekea. Vile kuwapelekea na wale watu walikuwa wanashukuru. Hivyo ndio Tabitha alionyesha nini? Kwa mwenye huruma. Ya tatu ni kutumia talanta zetu kusaidia watu. Tabitha alitumia je talanta yake kusaidia watu? Alitumia talanta yake kusaidia watu kwa kuwa alishona nguo na kuwapelekea nani? Nani? Alishona nguo na kuwapelekea maskini. Amen. Sasa vile vingine unaweza onyesha umetumia talanta yako kusaidia watu ni kwa kutembelea children's home. Unaweza tembelea children's home, kama kuna nguo hazikutosheangi unaweza wapelekea, usikuwe mchoyo, wapelekee, si ndio? Na Mungu atakubariki. Ya pili ni kwenda hospitalini kuona wagonjwa. Hao wagonjwa labda hawana pesa ya kutibiwa, unaweza walipia na watibiwe, na wakipona Mungu atakubariki. Ya tatu ni kutembelea wakongwe. Wakongwe ni watu wazee. Hawa watu wazee labda hawana chakula. Kama we ni mpishi, unaweza pika chakula na kuwapelekea. Na pia unaweza wafanyia shopping na kuwapelekea, unaweza wabaia vitu mingi sana na kuwapelekea. Ya nne ni tunajifunza kutojipenda na kupenda watu wengine hadi wale maskini. Tabitha alionyesha aje alikuwa hajipendi sana. Alionyesha kwa kuwa hakujishonea ye mwenyewe, alishonea wale watu maskini. Pia mbona angeshonea matajiri, mbona yeye hakujishonea, lakini alishonea wale watu wenye hawajiwezi. Kwa hivyo ndio alionyesha hajipendi na anapenda watu wengine. Sasa kuna benefits of doing good. Ya kwanza ni spiritual growth. Ya pili, drawing closer to God. Ya tatu ni experiencing his faithfulness. Ya nne ni eternal life. Ya tano ni God's favor and blessings. Nirudie tena. Spiritual growth, drawing closer to God, experiencing his faithfulness. Na ya nne ni eternal life. Na ya tano ni God's favor and blessings. Reading in the book of Hebrews Says, Betty, unaweza tusomea?
Hebrews 13:16, and it says, "And do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifice God is pleased."
Amen. Amen. Nikiona usikilizi, mwisho nitauliza maswali.
Amen.
Na ukikosa kujibu utashinda umesimama.
A good teacher.
Sasa kama ni wewe umekufa leo, ni matendo gani mzuri umefanyia watu au mbaya? Na ujue kuwa matendo zenye umefanyia watu ndio yatakufuata. Na unafaa kuonyesha you care about others. Usijipende sana. Ati mimi siwezi enda karibu na maskini, hadi siwezi mpea shilingi 10. Usikuwe na maringo sana, unaweza msaidia. Sasa acha niwape example na mimi. Sasa nikiweza kufa leo, watu wanaweza lia juu yangu. Watu wanaweza lia juu yangu. Wanaweza sema, sasa juu Marilyn ameenda na atakuwa anatuhubiria Sunday. Sasa juu Marilyn ameenda na atakuwa anatufanyia hii na hii na hii. Sasa kama nimekuwa huwa hata afadhali kuwa ameenda. Ungependa jina lako litangazwe hivyo? Ungependa, si ndio? Kwa hivyo hadi wewe unafaa kutendea wengine mazuri. Kuna hadithi nataka kuwapea ya kutenda wema. Hapo zamani kulikuwa na kichaa. Kichaa ni mwenda wazimu ama pia unaweza muita madman. Huyu kichaa alikuwa anaomba vitu, na kabla ya kuomba kitu alikuwa anakuambia ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe, nisaidie shilingi 10. Sasa amezoea kwenda kwa duka ya mhindi mwingine, na amezoea tu kusema vile alikuwa anasema. Anaenda anamwambia ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe, nisaidie shilingi 10, na anapewa. Sasa akipewa alikuwa anashukuru. Sasa huyu mhindi sasa akaamua siku moja kumtenda mabaya. Akachukua mkate akongojea kichaa akuje. Vile kichaa alikuja akamwambia, ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe, nisaidie chakula niko njaa. Mhindi akaenda ndani na kudunga ule mkate sumu kali na akampea yule kichaa. Sasa vile alimpea kichaa kula ule mkate, akaenda kama ameubeba. Akapatana na watoto wa huyu mhindi wakitoka shule. Watoto wakamchezea na wakamwambia vile amezoea, ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe, tusaidie mkate tuko njaa. Ule kichaa akapea watoto mkate na watoto wakaenda wakikula ule mkate. Sasa vile walifika kwa nyumba wakaanza kuumwa na tumbo na wakaanguka. Ule wazazi wake wakampeleka hospitalini na wakaambiwa kuwa watoto wake wamekufa kwa kuwa wamekula sumu kali. Neiba mwingine wake akakuja na akamwambia kuwa aliona ule mtenda wema akikuja na akapea watoto mkate. Huyu mhindi akajua kwamba ametenda mabaya kwa ye mwenyewe. Kwa hivyo ni ukweli, ukitenda mazuri kwa wengine unajitenda mwenyewe, na ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe. Kwa hivyo unafaa kutenda wema kwa watu wengine. Nataka kuuliza maswali, alafu sasa nialike mwalimu wetu akuje endelee. Topic ya leo ilikuwa gani?
Doing good.
Nzuri. Imetoka kwa kitabu gani? Mtu Sunday school? Wewe tuambie. Vizuri. Na tumejifunza nini kutoka kwa hii hadithi ya Tabitha? Nimewapea point 4. Nataka mniambie in order. Abi. Eh? Hizo ni benefit. Huh? Should become. Oh, ukarimu. Haya, ya pili. Angel. Eh? Haya, ya tatu. Youth. Purity.
Using your talent.
Nimewapea zingine unaweza tumia jinsi talanta yako kusaidia watu. Vizuri pastor. Ya pili nimesema hiyo baba amekaa pale. Mwenye ako nyuma ya huyo msichana mwenye ana dancing. Mbele. Wewe unacheka. Tuambie. Ha? Ukumbuki? La pili nilisema kwenda hospitalini kuona wagonjwa. Na ya tatu ni wewe utatuambia juu umekataa kutuambia pili. Vizuri, hiyo umekumbuka. Haya, ningependa kualika mwalimu wetu ambaye ni Shahana kuja endelee.
Wow! Wow! Well done. Simameni, simameni mumpigie makofi. Abarikiwe. This is the generation that is being raised. Si mnaona hivyo? This is the generation that is coming. And us as teachers, we are very much proud of them. Tumefurahia sana. May God bless you, Mary D. And you can just have your blessed seat. I don't have a much to say because sitaki kudilute kile mwalimu wetu ametufunza leo. She's a good teacher of the word. Hatuwezi boeka class. Si ndio? Umeona hivyo? Mine, I will just add a few things. Na ni verse 2. Inatoka from Acts 20 verse 35, and Betty, you will read for us. Blessed is the hand that giveth. Yeah, blessed. 20 verse 35. Thank you.
Acts chapter 20, verse 35, and it says, in everything I did, I showed you that by this kindness of hard work, we must help the weak, remembering the words the Lord Jesus himself said, it is more blessed to give than to receive. Amen.
Thank you. Hiyo verse bado imeriputiwa from the book of Proverbs 22 verse 9. Wataenda kujisomea, weke tu. Thank you for that. And that the word tells us that I have shown you in every way by laboring like this, that you must support the weak and remember the words of the Lord Jesus that he said, it is more blessed to give than to receive. It is more blessed to give than to receive. So ask yourself as you seated there, jiulize, am I a taker ama am I a giver? Are you a taker or a giver? And if you're a Tumepewa ways zenye tunaweza kuwa to give back to the society by our teacher, that you can go to the hospitals, you can go pray with them, you can go and support the weak, you can go to the children's home, unaweza fanya shopping. Hata si lazima ikuwe ni huko. Katikati yetu kuna mtu unaweza kuwa umekaa hapo ukaona, na ile shati amerudia sana and I have much in my closet. Go take one, come and bless him or her with one. Okay? Yeah. And also let us make this doing good a priority. See, like usifanye choice, do it a priority, prioritize it. Because si tumeona Tabitha aliamshwa, alifufuliwa due to the good deeds that she did. So hebu jiulize, if today I die, if today I'm in any certain situation, niite pastor arudi kwa vitabu zake, am I a taker or am I a giver? Okay? Mine was just to echo that, and I'm very much grateful. I have also learned something, that is, these children wako na confidence. Hey, confidence yao iko, hata mimi mwenyewe natetemeka na sweat. Na hiyo ndo nimejifunza leo. Above everything, confidence. I want to welcome Pastor, and before that, after Pastor, Mama Jane atakuja kuendelea na harambee. Pastor will come and pray for us.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto tunao hatuna?